Ni kongamano la chama cha wananchi CUF ambalo wenyewe wanasema kwamba mwanachama ni tawi, na tupo hapa Manzese jijini Dar es Salaam. Nipo na Amina Magogo ambaye alikuwa mgombea wa ubunge kupitia Korogwe mjini. Natamani pia kumsikia yeye anazungumziaje hiki ambacho kimefanyika siku ya leo hapa.
Kwa jina anaitwa Amina Jumaa Magogo.
Tuwatazame Watanzania wanakuangalia.
Nilikuwa mgombea wa jimbo la Korogwe mjini na pia ni mwanachama ngangari wa chama cha wananchi CUF. Siku ya leo ya tarehe 31 tuko hapa Manzese katika ukumbi wa Mrina Hall kwa ajili ya kongamano ambalo limeandaliwa na chama cha wananchi CUF. Kongamano hili mahususi hasa hasa linahusiana na jinsi ya pia kuna vitu ambavyo vimeongelewa kuhusu hoja ambazo ziko mezani. Hoja ya kwanza, tunajua kuna jambo la kitaifa ambalo lipo mbele yetu. Jambo la kwanza ni kuhusu sensa ambayo itafanyika tarehe ya kesho inayoanza mwezi ujao tarehe 28. Kwa hiyo pia sisi kama chama cha wananchi CUF tunawahusia watu wote, kila mwananchi, kila Mtanzania ana haki ya kuhesabiwa. Kwenye sensa itasaidia taifa letu ili iliweze kupanga bajeti na kuweza kuenda mbele. Kama tunavyojua, mtu au kitu chochote huwezi kufanya bajeti yoyote bila kujua idadi ya watu ambao wapo kwenye jimbo na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo tunashauri kila Mtanzania awe tayari kwa ajili ya kuhesabiwa. Na pia kuhusu hii mwanachama ni tawi, katika chama cha wananchi CUF sasa hivi tunadili sana sana na watu ambao wako kwenye matawi na wananchi kwa ujumla. Tunakusanya watu wa matawi ili pia kuweza kujiandaa na uchaguzi ambao uko mbele yetu, uchaguzi wa ndani ya chama. Tunajua tuna uchaguzi wa chama. Sasa hatuwezi kuwa na uchaguzi bila kujenga matawi yetu vizuri sana. Kwa hiyo kama chama cha wananchi CUF tunahusia wanachama wote wa chama cha wananchi CUF kuweza kujitahidi kukusanya wanachama ili kuweza kujiandaa kwa ajili ya uchaguzi wa ndani ya chama pamoja na uchaguzi wa kitaifa ambao unakuja mwaka 2025. Kwa hiyo tunawaasa wananchi wote na wanachama wajitokeze kuweza kusapoti chama cha wananchi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tunajua chama cha wananchi CUF ni chama kikongwe, ni chama cha muda mrefu na kina watu ambao ni mashuhuri na wameenda shule. Kwa hiyo nina uhakika tuna viongozi ambao ni sahihi ndani ya chama chetu cha wananchi. Kwa hiyo nawashauri ambao wamevutiwa na chama wetu tunawakaribisha.
Okay. Mnadhani kwa nini kuna watu wanaamini kwamba swala la sensa ni swala la kiserikali pia zaidi, lakini tumeona nyinyi kama wapinzani leo mmejitoa kuhamasisha issue ya sensa. Unadhani ni kwa nini watu hawakutegemea nyinyi mnaweza kujitokeza kwenye swala hilo zaidi?
Kitu ambacho ninakiona, kuna mentality watu wamekuwa nayo kwamba haya mambo ya sensa ni mambo ya kiserikali, hayahusiani na tuseme na wananchi au ni swala la CCM.
Swala la CCM.
Lakini mimi hiyo hoja sikubaliana nayo kwa sababu wote ni wananchi wa Tanzania na serikali haina chama. Hata kama ni chama cha CCM ndio kiko madarakani, lakini bado sisi pia kama Watanzania tuna haki ya kuhesabiwa, kwa sababu tunavyojua serikali haina chama wala haina udini, na ndio maana hata tunaona viongozi wetu wanajitahidi sana kuweka utofauti, yani kusiwe kuna utofauti kati ya mambo ya sensa na mambo ya vyama. Na sisi kama chama cha wananchi tunaonyesha mfano kwa wananchi kwamba sisi ni chama ambacho kinajali maslahi ya Watanzania wote kwa ujumla bila kuangalia vyama vyao au dini zao.
Amina, bado una plani ya kutaka kugombea ubunge 2025?
Kwa neema za Mwenyezi Mungu nitarudi tena Korogwe mjini. Kwa hiyo ninawaambia wana Korogwe mjini, Amina Magogo nipo tayari na sina mpango wa kuondoka chama cha wananchi CUF, na nitahakikisha kwamba tunapigana kuhakikisha tuna chama cha wananchi CUF tunapata jimbo la Korogwe mjini kwa ajili ya maendeleo ya watu wote.
Okay. Nini unafanya sasa hivi sasa kuhakikisha kwamba huo ubunge unaotaka 2025 unaenda kufanikiwa?
Kitu ambacho nakifanya kwa sasa hivi ni kuweka awareness kwa watu kuhakikisha kwamba hawakisahau chama cha wananchi na Tunamshukuru Mungu kwamba tumetengeneza ngome ambayo ni nzuri ndani ya jimbo la Korogwe mjini. Kwa hiyo ninaomba watusapoti watu wote wa Korogwe mjini, na tupo tayari tunajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mwaka 2025.
Okay. Unazungumziaje nchi inaongozwa na mwanamke mwenzenu sasa hivi?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwanza, hii kitu imetuhamasisha hata sisi wanawake, na tunajua wanawake tunaweza. Kwa hiyo hii kitu imetustimulate na kuonesha kwamba wanawake tunaweza kushika hata nyadhifa za juu za serikalini, kwa sababu tunaona tokea Tanzania imeanza mambo ya mfumo wa vyama vingi, haijawahi kutokea mwanamke akashika madaraka ya juu. Kwa hiyo kama sisi wanawake ambao tunagombea kutoka vyama mbalimbali, imetupa hamasa ya sisi kuona kwamba tusikate tamaa, kwa sababu tunaona kuna mifumo ambayo tayari tulisha watu wanayo kwamba mwanamke hawezi kushika nafasi za juu, lakini tunaona rais wetu Mama Samia Suluhu amekuwa ni mfano bora ya wanawake wa Tanzania, kuonesha kwamba wanawake wanaweza kusimama kwenye nafasi za juu za kiserikalini na kuleta mabadiliko ndani ya nchi yoyote.
Okay. Unamwambiaje Mheshimiwa Rais kuelekea uchaguzi wa 2025?
Ninachomwambia tunampenda na ametuhamasisha, ametupa na sisi nguvu ya kuendelea kupigania taifa letu. Haijalishi ni kwa namna gani, lakini tupo naye kuhakikisha kwamba na sisi pia kama wanawake, yani kwa kifupi ametupa nguvu, motisha ya kuweza kusonga mbele.
Okay. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana, nashukuru.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterling wetu Dani Kaboma, Sterling wetu wa Icon TV, Sterling wetu Dani Kaboma na Sterling wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.